Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na timu ya Simba ya Dar es Salaam imelimwa faini na kupewa onyo. Mbao FC na Singida United nazo zalimwa faini huku Coutinho akifungiwa na kulimwa faini. Kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi almaarufu kama kamati ya masaa 72 ya bodi ya ligi katika kikao chake kilichopita ilipitia taarifa za matukio mbalimbali na kufanya maamuzi kama ifuatavyo. Mechi namba 171 kati ya Njombe Mji na Simba ambapo Simba iliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Klabu ya Simba imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na kuonyesha vitendo vinavyoashiria ushirikina katika mechi hiyo iliyofanyika Aprili 3, 2018 kwenye uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, ikiwemo pia shabiki mmoja wa timu hiyo kuingia uwanjani na kuchukua taulo la kipa wa Njombe Mji lililokuwa golini. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 165 kati ya Mtibwa Sugar na Simba ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Klabu ya Simba imepigwa faini tena ya shilingi 500,000 kutokana na mashabiki wake kuingia uwanjani baada ya filimbi ya mwisho ya mechi hiyo iliyofanyika Aprili 9, 2018 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kitendo hicho cha mashabiki wa Simba iliyokuwa ikicheza ugenini ni ukiukwaji wa kanuni ya 14 kifungu cha 11 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo, wakati adhabu dhidi yao imezingatia kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 177 kati ya Singida United na Mtibwa Sugar ambapo Mtibwa Sugar iliibuka na ushindi wa magoli 3-0. Mchezaji Tafadzwa Coutinho wa Singida United amefungiwa mechi 3 na kupigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na kufanya vitendo vyenye kuonyesha imani za ushirikina katika mechi hiyo iliyochezwa Aprili 6, 2018 kwenye uwanja wa Namfua mjini Singida. Katika mchezo huo, Coutinho alichukua taulo la kipa wa Mtibwa Sugar na kulirusha jukwaani kwa washabiki wa Singida United ambao waliondoka nalo. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 37 kifungu cha 7 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mechi namba 184 Mbao FC dhidi ya Lipuli FC, mchezo ambao uliisha kwa suluhu. Klabu ya Mbao imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na mashabiki wake kuingia uwanjani na kuchukua glovu za akiba za kipa wa Lipuli zilizowekwa golini na kukimbia nazo, kitendo kilichoonyesha imani za kishirikina. Adhabu dhidi ya Mbao katika mechi hiyo ilifanyika Aprili 6, 2018 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 185 Yanga dhidi ya Singida United ambapo mchezo huo uliisha kwa sare ya goli 1-1. Klabu ya Singida United imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kutumia mlango usio rasmi kuingia uwanjani katika mechi hiyo iliyochezwa Aprili 11, 2018 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kitendo hicho ni ukiukwaji wa kanuni ya 14 kifungu cha 14 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo, na adhabu dhidi ya klabu hiyo ni uzingatifu wa kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuhusu taratibu za mchezo. Vilevile bodi ya ligi imepeleka malalamiko kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya meneja wa Singida United Ibrahim Mohamed kwa kuongoza vurugu za timu yake kulazimisha kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Mechi namba 191 Simba dhidi ya Mbeya City ambapo Simba iliibuka na ushindi wa magoli 3-1. Klabu ya Simba imepewa onyo kali kutokana na timu yake kuchelewa kufika uwanjani kwa dakika 6 katika mechi hiyo iliyofanyika Aprili 12, 2018 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kitendo cha Simba ni ukiukwaji wa kanuni ya 14 kifungu cha 9 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo, wakati adhabu dhidi yao ikijikita katika kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 194 Azam FC dhidi ya Njombe Mji ambapo Njombe Mji ilishinda goli 1-0. Kocha wa Azam FC Aristica Cioaba amesimamishwa hadi swala lake la kumtukana mwamuzi baada ya mechi kumalizika litakaposikilizwa na kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Uamuzi wa kumsimamisha umefanywa kwa kuzingatia kanuni ya 9 kifungu cha 5 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu usimamizi wa ligi. Kabla ya kumtukana mwamuzi, kocha huyo aliondolewa kwenye benchi kwa kupinga maamuzi kwa maneno na vitendo katika mechi hiyo iliyochezwa Aprili 15, 2018 katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Mechi namba 200 Simba dhidi ya Tanzania Prisons ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Klabu ya Simba imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na kuwakilishwa na maofisa watatu badala ya wanne kwenye kikao cha maandalizi ya mechi, yani pre-match meeting, katika mechi hiyo iliyofanyika Aprili 16, 2018 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kitendo hicho ni ukiukwaji wa kanuni ya 14 kifungu cha pili a ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo, na adhabu dhidi ya klabu hiyo ni kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu cha 3 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo. Taarifa hii imetolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati pale tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana.